Kukipata, lakini ukimuita ukamsogeza, ukala naye, ukafurahi naye, pia inaleta faraja, unampa faraja yule yatima. Na pia kuna vitu vya kujifunza kwa watu tofauti. Watu wanajifunza na wanatakiwa wafanye hivyo ili kuwafariji wale ndugu zetu waliotanguliwa na wazazi wao mbele ya haki.
Swali la mwisho, pengine umefuturisha na hivyo ambapo kimsingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa ni mwezi 27, lakini kuna ile wanasema namna ya kuwasaidia watu wasiojiweza na yatima katika vituo mbalimbali, lakini kuwasaidia katika pengine labda kuwapa hata siku hiyo ya sikukuu wapende waweze kufurahi pia. Hili umejiandaa vipi, umeangaliaje?
Hakika nimefurahia swali hilo kwa sababu mwezi huu wa Ramadhani, yani siwezi kusema kwa sababu pia Mwenyezi Mungu amesema ukitoa mkono wa kulia basi mkono wa kushoto sijue. Nimepeleka futari kwenye vituo mbalimbali vya yatima, lakini pia tumepanga siku ya Idi Pili sisi na familia yetu ambayo tumezaliwa na watoto wetu na wajukuu zetu kutoka kwenda kufurahia na watoto yatima katika kituo maalum.
Kituo kipi hiyo?
Kuna kitu ambacho tumekiangalia tunakifanyia research sasa hivi, lakini within 2 days tutaenda tutakifahamu na tutaenda.
Haya, kupitia mfungo huu, ukiwa kama ni Muislamu umefunga sasa, una lipi la kumwombea daktari wako Samia Suluhu Hassan? Twende sasa, mwanasiasa mwenzetu bwana, twende.
Hakika tunamuombea heri, tunamuombea heri daktari wetu, mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu kwa sababu anatuongoza vyema. Tunashukuru nchi ina amani ya kutosha na anafanya kazi vile ambavyo inatakiwa, na tunamuombea heri zaidi, heri heri nyingi zaidi zimfikie, kwa sababu mpaka hii leo imefikia wakati wa sisi kukusanyika tukafuturu pamoja tukafurahi pamoja, ni kwa sababu nchi yetu ina amani. Laiti kama nchi isingekuwa na amani, tusingeweza kufanya haya mambo. Tunampongeza sana na tunamuombea Mungu kazi iendelee.
Thank you.